Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Habari tulionayo ni ya kusikitisha kwa wanafunzi wa skuli ya Uwandani wilaya ya Chake kukumbwa na tatizo lisilojulikana, huku Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa akifika skulini hapo na kutoa tahadhari kwa kile ambacho kimetokea kwa uongozi wa Wizara ya Elimu na walimu kwa ujumla. Endelea kufuatilia kisa hiki mwanzo hadi mwisho hadi tamati pale kitapojulikana nini hasa kilikuwa ni chanzo cha wanafunzi hao kuathirika maeneo mbalimbali ya miili yao.
Tulipata taarifa kwamba kuna mwanafunzi asadikiwa ya kwamba aliokota kichupa cha rangi katika mazingira fulani, ndio ambao walisambaza hiyo huo ugonjwa au spray hiyo hali kubwa taharuki. Kwa sababu ndio nilikuwa ni muumini wa hayo kwa rangi, ni katika nijue mwanafunzi gani. Nikafuata mwalimu wa sekondari wa msingi huyu na mwanafunzi ukamuita, akaja, tukaanza kumhoji. Akaenda kama alikuwa anacheza katika shughuli zake za kitoto huko, akaokota kichupa. Yaani akakifungua asema ikatoka rangi fulani, lakini ule rangi nyeupe, akakimimina maeneo fulani kile kichupa. Kwa hiyo akatuonyesha sehemu, naweza tukaenda mpaka katika tukio. Akatuonyesha kuna sehemu kwa kwenye foundation yetu yoyo ya nyuma ya hondi yetu huko. Kamwaga sehemu na kweli athari ipo, lakini pale ilikuwa si nyeupe, ilikuwa ni nyeusi kwa pale. Mtoto alidai nyeupe, lakini pale ilikuwa ni nyeusi. Lakini akasema kwa kitoto pengine inawezekana kaka changanya pale. Kichupa iko wapi? Akaenda kichupa nikika hapa, lakini hakipo tena. Hakuna darasani ile rangi ilikuwa inakujaje? Sasa mimi sijui, yule mtoto sijui, lakini nilimwaga hapa. Sasa hilo unaweza kupata headache pale. Hapa darasani hapa vipi? Lakini mpaka dakika ile mimi naamini ilikuwa ni rangi, nilikuwa naamini hivyo. Sasa siku ya tatu, sasa siku ya Alhamisi kama sikosei, nilipata taarifa ndugu ya kemia hapa, wakaenda kama yasemekanike ikawa pengine ni chemical. Sasa ndio tukajiuliza chemical imetoka tokaje, ilikuwaje kwaje? Sasa ikawa hapo kuna maswali mengi tunajiuliza kama jamii, kama shule ndio. Kwa sababu lebo yetu kama lebo si rahisi kwa salama. Nikamuuliza bwana Mungu wa lebo, hali kadhalika mashallah ni nzuri. Lebo yafungwa, wanafunzi ambao
Fika kule nikawaangalia wale watoto zile athari walizozipata, nikawaangalia na wengine, nikauliza, je, watoto kuna muwasho ambao unatokezea kwenye mwili wenu? Wakamwambia hakuna. Kuna uvimbe ambao mnauona hivi sasa? Akanambia hakuna. Sasa kama mzazi nachukulia kama niko nyumbani, nikimwangalia mtoto akija akinililia akiniambia naumia naumia hapa, namwangalia, alafu nikiona kama kuna hakuendelei athari yoyote, labda nachukua vitu vya huduma ya kwanza namwekea ukea, alafu naona tunaendelea na shughuli zetu. Kwa hivyo wale watoto pale nikawaambia hivi, nikawaambia nyie naweni mikono yenu, lakini pia msijaribu kukamatana kamatana humu. Mimi niko ofisini naendelea na kazi kwa sababu nilitakiwa na Daktari MCH pale ni muorodheshe wanafunzi wanaozaliwa 2007, 2007, 2008 kwa ajili ya chanjo ya saratani. Nikarudi ofisini. Sasa nikawa niko ofisini nikiwa naona kwamba watoto wapo salama na hawaendelei na athari ambayo itawashambulia. Sasa baadaye kufika kama saa nane nane hivi ndo nikatoka nje nikakuta kuna madaktari pale. Sasa madaktari wapi wamepata taarifa ni kwamba watoto wale walitoka skuli wakati wa sababu wale walioathirika zaidi ilikuwa ni wanafunzi ambao wanaingia mkondo wa asubuhi. Badala ya kufika sasa bana nusu, wao wakatoka wakaenda zao nyumbani. Kufika nyumbani sasa kule ndio wakapeleka zile taarifa vile vile kama kawaida ya watoto wa wazazi. Sasa wazazi wao ndio wakapeleka taarifa kwa sheha. Sheha ndio ikafuatilia hiyo taarifa ambayo
Nilisema nije ili niweze kuclear kwa sababu kwenye mitandao kila mmoja sasa anasema lake na kila mmoja analeta tuhuma zake. Kwa hiyo si vyema kama serikali tukasema kulinyamazia. Tunahitaji hawa vijana waje skuli wakiwa na confidence, waamini kama ni sehemu salama na ni sehemu ya kuja kujifunza. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu. Kwa hiyo kimsingi nimekuiteni taasisi zote ambazo tunahusika na hili. Tunahusika na hili kwa sababu kwenye maabara zetu hizi tunao changamoto. Tunazo chemicals ambazo kwa muda zimesha expire. Na Wizara ya Elimu muda mwingi tumekuwa tukijitahidi kuwasiliana na taasisi husika. Vizuri mkemia mpo. Kisheria chemicals tunatumia sisi, lakini kuziangamiza na kuziondoa ni mashirikiano baina yetu Wizara ya Elimu na nyinyi kemia mkuu. Sasa nilipoona hizi nyimbo hizi za wanafunzi wa Shanini nikasema ehe, na tuna jingine kubwa zaidi kulikoni hili.
Kwa hiyo hili limetuachia green light. Tunahitaji kwa haraka kuziondoa zile chemical, kemia mkuu mko hapa. Na hili ni agizo na kuagizeni mshirikiane na Wizara ya Elimu, watu wa maafa muko. Kuna maabara zimefungwa sasa hivi kwa sababu ya chemical zimesha expire. Sisi Wizara ya Elimu hatuwezi kuziexpose. Tusisubiri maafa. Serikali ya mkoa mko hapa. Na mikoa yote miwili, Unguja na Pemba, tulisimamia, na ndio maana nimekuiteni nyote. Tusimamie hizi chemical tuziondoe. Leo ni kichupa kimoja tu, angalia taharuki hii ambayo imeenea. Mkemia mkuu, Wizara ya Elimu. Hii ni this is October. Na watu wa mazingira mupo. Watu wa mazingira, hii ni Oktoba, si ndio? Ikifika Novemba shonde shonde. Hizi labels wetu. Ikifika Novemba serikali ya mkoa simamia, washushe watendaji wako wilaya, likitokea limetokea kwenye mkoa wako, kwenye wilaya yako. Wakemikia maafa, tusisubiri tena kuja kutafutana hapa. Pale maabara Mchanga Mdogo imefungwa. We have to start there. Na nitafuatilia sasa kwa sababu nilishaona dalili hatarishi na mimi kwenye elimu ndo ambaye ni mwathirika zaidi.
Wengine si wanafunzi, walikuwa wanakuja kutoka kuchukua vitu, pengine wakachukua alafu vikaanguka, watoto wakachezea, inawezekana hivyo, lakini hatujajua na uhakika upi, wala hatujajua ni kama this chemical, tuna gesi tu kama hichi kitu kinaweza kutokezea. Lakini pamoja na hayo tukatoa ushauri kwamba sasa walimu wakae watoe taarifa kwenye uongozi wao, lifuatiliwe wao kwa wao wenyewe. Lakini pamoja na hayo tukasema pana uwezekano na maabara ikafanywa ukarabati wa kutosha wa kuonesha hakuna access yoyote ya kuingia. Pamoja kwamba tukaona kwamba kuna maji ambao wanafunzi baadaye wakishafanya maabara zao maji nje yanatoka kule, isiyekuwa na watoto pengine wanakuja kuchezea huku, ikawa ni sababu. Yote tuliacha maagizo, nafikiri tutakuwa walimu waliyafanyia kazi.
Jina naitwa Sefu Ali Hamadi, kaimu mratibu maabara ya mkemia mkuu wa serikali Pemba. Nakumbuka mnamo siku ya tarehe 12 nilipata taarifa kutoka kwa afisa kuu Unguja ambaye kwa ni chief kwamba kuna tatizo limetokea katika skuli ya Uwandani, na mimi siku ya tarehe 13 nilichukua watendaji wangu ili kuja kujua nini shida, na nikapata kuongea na uongozi wa skuli ya Uwandani na tukapata kujua nini tatizo limetokea au nini shida, na ndio hapo tukapata kwenda kukagua maabara ndani na nje ili kuweza kujua je, nini kimetokea, kwa sababu walisema kwamba ni chemical ambayo kuwa ilimwagika. Kwa hiyo hawakujua ni chemical aina gani, wanasema tu inawezekana ni chemical. Kwa hiyo na sisi tukaenda kuangalia hapo nje, tukaona kwamba kutokana na ile dalili iliyopo ndani ya darasa na ile ambayo kuwa ipo nje ya maabara, tukaona ni vyema tuchukue hiyo sampuli kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi wa kitaalamu zaidi ili kuweza kujua je, ni chemical aina gani katika hii skuli ya Uwandani.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.